Naitwa Sura Nyembo, ni mkurugenzi mtendaji wa Drug Abuse Prevention Organization, DAPO. Kundi ni kubwa sana na hasa la vijana ndo wameathirika zaidi kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, na kama unavyofahamu sasa hivi dawa ya kulevya inayotumika zaidi ulimwenguni tunaona bangi imeshika nafasi ya kwanza, na mara nyingi wanaoanza bangi ni wale kuanzia umri wa miaka 13 mpaka 14. Kwa hiyo vijana sasa hivi wamekuwa na ukakasi mkubwa wa matumizi ya dawa za kulevya. Sababu zipo nyingi kwa sababu ya kwanza naweza nikasema ni utandawazi. Utandawazi maana tunaona hata matumizi ya vifaa vya kielektroniki na hasa wale watoto kuanzia umri wa miaka 13 na miaka 14 unakuta bado wako shule, kwa hiyo wanaanza kuweza kutumia matumizi ya kielektroniki lakini wakati mwingine tunaona kupitia wasanii na kupitia maigizo mbalimbali wengine wanakuwa wana changamoto ya kuweza kuhamasisha au kuona kwamba labda matumizi ya vitu kama bangi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mara nyingi katika umri kama ule kijana anapoweza kuona kwamba kama huyu mtu maarufu anazungumzia kwamba hichi ni kitu cha kawaida, na maana na yeye ni rahisi kuweza kuanza matumizi ya vitu kama hivyo. Lakini sababu ya pili ni ile hali ya kuweza kukosa elimu ya kutosha juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, na hasa katika ngazi ya familia. Wazazi hawana uelewa wa kutosha juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo hata njia ya kuweza kumshauri mwanaye au kuweza kumpatia elimu mwanaye inakuwa ni kitu kigumu sana. Lakini hata katika mitaala yetu ya elimu tunaona elimu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya watu huanza kuweza kuzipata katika ngazi ya sekondari pamoja na vyuo, lakini katika elimu ya msingi unakuta hawapati elimu kama hii ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya. Na kama nilivyoweza kuzungumza hapo awali, kama mtu anaanza akiwa na miaka 13, miaka 14, wengi wao wanakuwa katika elimu ya msingi. Kwa hiyo wakati mwingine wanashindwa kuweza kupata uelewa mapema kutokana na sababu kama hiyo inayofanya watu wengi kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia mfumo wa maisha, kiuhalisia maisha ni magumu, lakini watu hawafahamu ni namna gani ya kuweza kuzitatua changamoto zao. Unakuta kuna watu wengine hujikuta wanapata changamoto ya aina fulani, lakini wanashindwa kuweza kufanya masuluhisho sahihi katika zile changamoto wanazokuwa wanakumbana nazo. Wanashindwa kuweza kuzungumza kwa mtu na kuweza kupatiwa ushauri. Anaamini katika kuweza kujikaza, kuweza kunyamaza, anapata matatizo kama stress, anaweza kupata msongo wa mawazo. Ni rahisi sana kuweza kutafuta kitu ambacho labda kitaweza kumgea faraja kwa muda mfupi, na wengi wao hujikuta wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia sababu nyingine kwa wale ambao wanakuwa wana matatizo ya akili. Matatizo ya akili kama anapoweza kuizungumzia wasiwasi, matatizo ya akili inapoweza kuzungumzia labda mtu anakuwa moja kwa moja alikuwa na tatizo kama lile. Kwa hiyo wengi wao hushindwa kuweza kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa sababu uelewa au fikra yao inakuwa iko finyu sana. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Tunaona wengi wao huanza wakiwa na umri mdogo sana, na kwa miaka ya nyuma hapa kidogo walikuwa wanaanza wakiwa katika mabadiliko rika. Kwa hiyo wengi wao huanza wakiwa katika either elimu ya msingi au elimu ya sekondari pale form 1, form 2. Na wanapoanza kutumia dawa za kulevya mara nyingi ni rahisi sana kuweza kupoteza ndoto. Kama unavyofahamu dawa za kulevya ni rahisi sana kuweza kukupa utegemezi na kuweza kukutengeneza ukawa na taswira mbaya katika jamii. Na kama unavyojua katika mashule kunakuwa kuna miongozo mbalimbali. Sasa mtu anapoanza kutumia dawa za kulevya ni rahisi kuweza kufanya vitu ambavyo ni tofauti na ile miongozo au ule utaratibu wa shule. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kufukuzwa shule, na wengi wao unakuta walikatiza masomo yao. Kwa hiyo wanapofikia katika hatua ya kuja katika matibabu, wengi wao wanakuwa tayari hawana taaluma ya aina yoyote.
Kwa ndo maana hata unaona juzi tulipokuwa katika Drugs Day, siku ya kuweza kupambana na dawa za kulevya, tulijaribu kuweza kumuomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutengeneza kitu chochote au kituo ambacho kitaweza kuwasaidia hawa watu baada ya tiba waweze kupata taaluma ya aina mbalimbali ili mradi waweze kuwa wanachama wazalishaji katika jamii. Kwa hiyo ni kwamba wengine wanafanikiwa kuweza kurudi shule, lakini wengine ule wakati wa kuweza kurudi shule unakuwa umeshapita, na wengi wao huwa wanarudi katika cycle ile ile ya zile shughuli zao ambao labda moja kwa moja zilikuwa zinatazamika vibaya katika jamii. Kuna wengine unakuta walikuwa labda wanapiga debe, kuna wengine unakuta walikuwa wanaokota chupa, kuna wengine walikuwa labda wapo tu nyumbani. Kwa hiyo wakati mwingine ili kuweza kufanya hiyo relapse prevention ni lazima waweze kuwezeshwa katika either kuweza kupata taaluma aina yoyote, ili mtu anapoanza maisha yake mapya basi aanze na taaluma na awe mwanachama mzalishaji katika jamii. Kwa hiyo wachache wanaweza kufanikiwa, tukaiconvince familia kwa kuweza, tunapokuwa tunafanya family therapy, tukaiconvince familia kuweza kumpatia kitu cha kuweza kufanya au kuweza kumpatia namna ambayo itamsaidia kuweza kumwezesha kupata taaluma ili mradi aweze kufanya kile kitu ambacho kinatazamika vyema katika jamii. Lakini kwa hawa wengine basi ndo tunawapambania na tunamsubiri kama hivyo mama, kama tutakuwa tunawaunda vikundi vikundi, wao watatupa mfumo. Utambuzi wa mwanzo wa awali kuweza kutumia dawa za kulevya sio kitu rahisi sana, sio kitu rahisi kuweza kumtambua huyu mtu ameanza kutumia dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya sio heroin tu. Unajua katika jamii huamini kwamba labda mtu anapotumia heroin basi huyu ndo anaitumia dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni kemikali ya aina yoyote ambayo inaingia katika mwili wa mwanadamu, inaenda kuathiri katika sehemu ya ubongo na kumsababisha huyu mtu kuweza kubadilika kihisia, kifikra pamoja na kitabia. Kwa hiyo dawa zipo katika makundi kadhaa. Kuna mfano vipumbaza tunakuta heroin pale, na dawa tiba zenye asili ya kulevya kama unaona tramadol pamoja na Valium. Lakini kuna vipagawisho tunaikuta bangi pale, kuna vichangamsho tunakuta pale, kuna mirungi na kuna pombe unapoenda kuinywa katika kiasi kidogo. Lakini kuna viyeyushi pale tunaona kuna gundi labda na petroli na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi zote ni dawa za kulevya. Kwa hiyo kuweza kumtambua mtu kwa haraka haraka kwamba ametumia dawa za kulevya ni ngumu, lakini anapofikia sasa katika ile hali ya kuweza kuwa addicted tayari, ni rahisi kuweza kumtambua kwa sababu anakuwa tayari yuko dependence. Yaani yuko tayari kuweza hata kudharaulika, yuko tayari kuweza hata wewe mwenyewe kuweza kumchukulia katika mtazamo unamchukulia wewe, lakini yeye kikubwa aweze kutumia, na ambapo athari zake huwa moja kwa moja zinaonekana katika jamii. Sasa anapofikia katika level hii ni rahisi sana kuweza kumtambua kwamba huyu sasa yuko na tatizo na huyu tatizo hili linatokana na utegemezi wa matumizi ya dawa za kulevya. Ya kwanza naomba niweze kuzungumza kitu kimoja, niweze kuomba wanafamilia wajaribu kuweza kuzungumza na watoto wao, na hasa wanapokuwa katika hii miaka 13, miaka 14, kwa sababu ndo tunaona ongezeko kubwa la wale wanaoanza kutumia dawa za kulevya aina ya bangi huanzia katika umri huo. Kwa hiyo wajaribu kuweza kuwa karibu na watoto wao, lakini wajaribu kuweza kuwafuatilia, wajaribu kuweza kuwapa elimu juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu hili ndo limekuwa janga la kimataifa, sio la kitaifa tu Tanzania, no, janga la kimataifa. Lakini pia nilikuwa naiomba serikali ijaribu kuweza kuchukua elimu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya kuileta katika ngazi ya msingi. Hii itasaidia watoto kuweza kupata uelewa Juu ya athari zitokanazo na matumizi ya dawa za kulevya, hivyo hawatojihusisha na matumizi ya dawa hizo za kulevya kwa sababu tayari wameshaweza kufahamu athari zake. Tukawa tumewasaidia vijana wetu kuweza kuishi au kuweza kutimiza ndoto zao ambazo watakuwa wamejiwekea katika maisha. Lakini pia kwa wale ambao tayari wameshaweza kuona au kuweza kuona kwamba ndugu zao, rafiki zao, watu wao wa karibu wameathirika au wamekuwa wategemezi wa dawa za kulevya. Sasa hivi kuna tiba za aina tatu ambazo zinakuwa zinapewa kipaumbele. Kuna tiba ya sober houses kama unavyoona Dapo Recovery House pale Kigamboni, lakini kuna tiba ya methadone tunaona kwa watumiaji wa heroin peke yake, tunaona kuna hospital katika mahospitali, lakini pia tuna tiba ya afya ya akili. Kwa katika kitengo cha afya ya akili nao wanatoa tiba kuweza kuwasaidia watu ambao wanakuwa dependency, ni wategemezi. Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa anaumwa ni vyema kuweza kumpeleka katika matibabu, kwa sababu tunaona uraibu sasa hivi sio uhalifu wala sio ukosefu wa maadili. Yapata takriban miaka 70 sasa hivi uraibu ulipohesabika kuwa ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Kama leo mtu anapokuwa anaumwa ugonjwa wa sukari, haki yake ya msingi ni kuweza kumpeleka hospitali na kuweza kupata tiba. Basi hata vile vile huyu mtu mwenye ugonjwa huu wa uraibu, basi ni vyema kuweza kuchukuliwa na kuweza kupelekwa hospitali na kuweza kupata tiba, kwa sababu kila mgonjwa ana haki ya kuweza kupatiwa matibabu vile vile inavyostahili. Kwa hiyo wasiwaficha watu ndani kwa sababu ya kuhisi kwamba labda ni aibu. Hii si aibu, huu ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Kwa wale ambao wametumia dawa za kulevya au wanatumia dawa za kulevya kwa kipindi hichi, ni vyema ukaweza kutafuta sehemu ya matibabu uweze kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu kwanza, kitu cha kwanza unaharibu akili yako, kitu cha kwanza unaharibu utu wako, kitu cha kwanza unaharibu akili yako, kitu cha pili unapoteza utu wako, kitu cha tatu unapoteza uaminifu wako na ndoto zako katika maisha. Kwa hiyo ni vyema wewe kijana ambaye umejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, tafuta sehemu ya kuweza kupata matibabu, uweze kupata tiba na uweze kurudi katika jamii na uweze kuishi vile inavyopaswa kuweza kuishi. Lakini kwa wale ambao hawajajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, naomba muweze kuishi kwenye ndoto zenu. Kama unasoma, fanya masomo yako vizuri ili uweze kufikia pale unapohitaji kuweza kufikia au uweze kutimiza hayo malengo yako. Zaidi ya yote, hakuna mtumiaji wa dawa za kulevya akatumia kwa mafanikio. Kwa hiyo kijana, usitumie dawa za kulevya, na Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Nampongeza Mama Samia, mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nampongeza kwa kile alichokuwa ameweza kuzungumza. Nina hakika 400% kwa sababu namwamini kwamba ataweza kukitimiza, kuweza kutengeneza vituo ambavyo vitawasaidia waraibu. Lakini pia nampongeza kwa kuweza kutoa ridhaa kwa leo waraibu ambao tayari wamepata tiba waweze kukopeshwa ile 10%, maana mwanzoni kulikuwa kuna limit ya miaka. Kwa hiyo changamoto ikaonekana kwamba watu hutumia miaka mingi alafu mwisho wa siku wanavuka katika ile miaka. Kwa hiyo mama ameweza kutoa fursa kwamba hawa watu hata kama amezidi miaka hiyo 10% ya ile mikopo katika zile halmashauri waweze kufanyaje, waweze kuwezeshwa. Nampongeza sana mama na tunashukuru sana kwa kuweza kuthamini hilo. Lakini pia na shukrani na mamlaka ya kuweza kupambana na kudhibiti dawa za kulevya DCEA, wameonyesha ushirikiano mkubwa na sisi, lakini wameweza kuweza kutusupport na kupush katika namna ya kuweza kuwasaidia waraibu kurudi katika hali za kujitambua, lakini katika namna pia ya kuweza kuwajengea uwezo. Okay, mimi kituo chetu kipo kinaitwa Dapo Recovery House. Kipo Kigamboni, Dar es Salaam, Kibada Kigamboni, Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana na mimi Kupitia simu namba 0673 20 43 32 au piga 0625 62 75 65. Lakini unaweza ukatutafuta kupitia Instagram katika akaunti ya Instagram dapo_organization.